Niko na shabiki wa the Uganda Cranes, kapiga jezi yake nyeusi kabisa, yuko fresh. Inakuwaje brother?
Niko poa sana.
Bana, ilikuwa mchezo wa namna gani leo mpaka mmemanage kupata alama tatu muhimu?
Mchezo ilikuwa ngumu kabisa leo. Tulikuja na support yote mingi sana na wa ndugu yangu hapa unamwita Kamodo, huyo tunamwita Chiwerebe na hawa, lakini hakuja kuja papa, kuja. Tulitembea kutoka Uganda kutoka Sunday, tulifika hapa leo asubuhi, tulisema Mungu atubariki tupate game ya leo.
Mlikuwa na matumaini ya kushinda leo dhidi ya Taifa Stars wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa?
Walikuwa wanatuambia hapa Benjamin Mkapa hakuna mtu anatoka leo, tunatoka na win. Niliwaambia maji ni maji tu, unakataa kunywa lazima utaoga, unakataa kuoga lazima utakunywa. Okay,
Unadhani eneo gani ambalo mlikuwa ni best compared to Tanzania mpaka mka manage kupata alama tatu leo muhimu?
Alama tatu. Unisamee, sikufahamu English.
The area which you are, the Uganda Cranes which were they are very best compared to Tanzania in the squad.
Yes. Area ilikuwa nzuri, ilikuwa midfield na yes, midfield ilikuwa ngumu kabisa, ndio uliona na goal tulipata ilitoka katikati na tupata goal, lakini game ya leo ilikuwa slow kidogo and it was just a question of time tulipata game hiyo.
When you give a chance to select man of the match, who could you give?
Era Mato ogimuwa.
Honestly, personally, I will give it, no, I'll give it, no.
Gundi Aucho.
I'll give it to the defender. There's a brown guy. He defended us very well. Yes, that Tanzania guy. Yes, he was.
Brown.
Yes, a brown guy.
Brown banaita nani?
I don't know his name, but he defended us very, very well. I would give him the man of the match because if it wasn't him, he would have gotten like 2-3 goals.
Yeah.
Yes, but he was very good. Personally, I would give it. Not so. Don't you allow? Yes. Omusajja atusambye bulu, atukubye nnyo.
Akubye baka, abakubye baka nungi.
Nnyo, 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 nnyo.
Baka ebadde nungi.
I don't know his number. I don't know number 20 ama nini. Lakini alikuwa nyuma kidogo huko. Alikuwa kwa back huko. Is brown. Alikuwa mzuri sana.
So do you see Novatus Dismas?
Yes, huyu ni Dismas eh? Aya, alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri sana.
So unaiona chance ya Uganda kufuzu kwenye hili kundi F kwenda kucheza AFCON pale Ivory Coast?
Yeah. Ama tunacheza vizuri namna hivyo. Unajua kwanza huko ngumu kabisa. Lakini ama tunaenda tuna change, we learn. It's a learning curve. Okay? This was a wire. Hii ilikuwa wire. Lakini kwa game nyingine utatuona tutakuwa na tofauti mingi sana. Yeah, tutakuwa tofauti mingi sana.
Nini kimebadilika kwenye kikosi cha Uganda kwenye mechi ya kwanza mliopoteza na leo? Unadhani kocha Micho amekuja na kitu gani special ambacho kimewasaidia kupata alama tatu leo?
Coach, ama unaona mchezo ya leo, uliona substitutes zilikuwa very very effective. Alisoma mchezo ya kwanza first half, lakini game ya second half uliona alifanya substitutes za ziko vital kabisa.
Ayingiza striker.
Striker aliingiza striker
Baba striker bangi.
Mugwala. That is that hiyo ilikuwa strategy yake. Yes.
Na huyo alipiga kibao, alitoka kwa nini? Kwa tiketi.
Nini Mato huyu alifunga bao, alitoka kwa substitute.
Asante.
Khalid Aucho
Khalid Aucho asambye bulungi. Asambye bulungi.
Alicheza vizuri, lakini unaona game ya leo
Ate mumanyirivu.
ilikuwa ya experience na tension ilikuwa mingi sana. Kila kitu ilikuwa kwa shoulders zake. Shoulders mnazita nani kwa mnazitaje hapa kwa Swahili? Bega, kila kitu ilikuwa kwa bega yake. Haya, asante sana watu.
Asante.
Ingia ndani. Ingia, ingira, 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 ingira. Munda, munda, munda. Tugende, tugende. Kasimu, Kasimu, Kasimu.
Uwanja wetu wanatamba wao. Kweli? Matusi makubwa sana. Tukatamba hivi bana. Sasa unamtukana unampiga kwa sababu gani? Ukifungwa.